Vyanzo vingi vya maji hususan ni bahari. Bahari hii iliyozunguka katika kila pande ya dunia imebeba viumbe wengi sana, wakiwemo samaki wa aina tofauti tofauti. Hivi ulishawahi kuona ama kusikia kuhusu samaki wanaopaa maarufu kama flying fish, ambao kisayansi wanajulikana kama Exocoetidae? Ni miongoni mwa maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika viumbe wake. Hivyo leo kupitia Fahamu Zaidi, nataka nikujuze mengi kuhusiana na samaki huyu aina ya flying fish maarufu kama samaki anayepaa. Jina langu naitwa AbdulyKingungo na hii ni Fahamu Zaidi. Samaki huyu ni moja kati ya samaki wanaopatikana baharini, isipokuwa utofauti wake na samaki wengine ni kwamba yeye ana mabawa kama ndege, ingawa hawawezi ruka kama vile ndege hufanya. Samaki huyu aina ya flying fish ana uwezo wa kuruka kwa kujisukuma kutoka nje ya maji, ambapo mapezi yao marefu kama mabawa huwawezesha kupaa kwa umbali mrefu zaidi juu ya uso wa maji. Wanasayansi wanasema zipo karibu spishi 64 za samaki wanaopaa. Samaki wanaoruka huishi katika bahari zote, hususan ni katika maji ya kitropiki yanayopatikana kwa kawaida katika ukanda wa epipelagic, yaani safu ya juu ya bahari kwa kina cha mita 200 sawa na futi 656. Samaki hao pia wameundwa kwa nguzo ya uti wa mgongo na miundo ya caudal ossified ambazo hutoa nguvu nyingi kwa samaki wanaoruka kwa kuwaruhusu kuinua miili yao nje ya maji na kupaa kwa umbali mrefu zaidi. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini samaki huyu akawa na mabawa, lakini jibu lake ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa kila kitu, na hapa ndipo utakuja kutambua uwezo na miujiza ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji wa viumbe vyake. Samaki huyu hutumia mabawa yake kuruka pale anapohisi eneo hilo kuna hatari ya kushambuliwa au njia anayopita kuna samaki wakubwa wanaoweza kumgeuza chakula. Basi huruka nje ya maji kwa kutumia mabawa yake mpaka atakapopita eneo hilo lenye hatari, na ndipo baadaye hukunja mabawa yake hayo na kurudi kwenye maji. Nilisema hapo mwanzo, Mwenyezi Mungu ndiye mkuu na ni mjuzi wa kila kitu. Katu hakupi kilema ila atakunyima mwendo, kwani ameendelea kutuonyesha uwezo na miujiza yake kwenye uumbaji wa viumbe vyake. Na miongoni mwa maajabu mengine aliyoyaweka katika viumbe baharini pamoja na samaki mwenye muonekano na sura kama binadamu. Lakini pia uwepo wa samaki mkubwa katika bahari maarufu kama nyangumi pia umeendelea kuwashangaza wengi zaidi na kubaki kuwa ni miongoni mwa miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika viumbe wake. Na kuna baadhi ya viumbe wengine wengi zaidi ambao mpaka hivi leo binadamu hatujaweza kuwagundua na kuwaona kabisa. Hivi unafahamu kuwa hadi hivi leo asilimia 25 tu ya bahari ndiyo imeweza kufikiwa na kuchunguzwa na binadamu, na asilimia 75 ya bahari bado mwanadamu hajafanikiwa kufika huko na kujionea ni viumbe gani wanaoishi huko. Na pengine ikitokea wakafika huko, basi huenda tukaona viumbe wengi sana wa ajabu walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Samaki hawa wanapatikana kwa wingi katika nchi ya Barbados ambayo inajulikana kama ardhi ya samaki wanaoruka, na samaki huyo ni moja ya alama za kitaifa katika nchi hiyo ya Barbados. Leo nimekujuza machache kuhusu samaki huyu anayepaa, lakini naomba usiridhike na kile nilichokuhadithia. Nenda kasome zaidi kuhusiana na samaki huyu aina ya flying fish ili kupata kufahamu mambo mengi zaidi juu ya samaki huyu. Jina langu naitwa AbdulyKingungo. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la AbdulyKingungo. Asante sana na tukutane katika video inayofuata.